Mko kabisa?
Kabisa.
Mnakumbuka siku ya mwisho tulikuwa hapa, ni siku ile tulikuwa tunamalizia campaign, na siku ile tulikuwa tunashukuru Mungu, na sasa ndio hii siku. Na mimi nimesema rekei twambe tuine karia twainire, si ndio? Na kurudisha shukrani kwa sababu unajua vitu zingine hauamini, si ndio? Mpaka uzio. Lakini kwa sababu naona kuna mvua, wacha tu nijaribu kuongea haraka haraka. Niwashukuru nyote kwa kunipigia kura, kwa wale ambao pengine hatujaonana, wale ambao tumeonana, tena nitawashukuru sana. Vile nilivyowaambia ati mnichague niwaletee maendeleo. Maendeleo si ndio hii sasa? Basari mumesikia tumekuwa tukipeana, mulika mwizi mumesikia, haya yote tumeyafanya. Mlituchagua ili tuweze kuwafanyia kazi, niwasimamie ile nilete ile maendeleo yote ambayo ninaweza, na ninawahakikishia up to 2027 nyinyi wenyewe ndio mtaamua, kwa sababu mtakuwa mmeona matunda ya kura yako. As we continue, ninajua so many things have been raised. Msifikirie ya kuwa kwa sababu huyu mama alikuwa Jubilee hayuko na serikali. Huyu mama ako ndani ya serikali na ndio maana mnapata hizi maendeleo, si ndio? Na hatuwezi sema hatutashukuru rais wetu, lazima tushukuru rais wetu William Ruto kwa sababu si mlimuona amekuja hapa na alikuja akazindua mradi wa nyumba, si hata hapa tunataka tuzinduliwe. Sasa tukishapata shamba hapa tumlete tena atuzindulie mradi mwingine ili vijana wetu waendelee kupata kazi. Na kwa sababu tuko na contractor hapa, mimi ningemuomba contractor hapa, shida yetu sana ni kazi. Sisi tunataka barabara, lakini hao vijana wanataka kazi. So usituimportie watu kutoka town ukuje useme wako hapa kwa boundary kwa sababu watu wako hapa. So tunakuomba utusaidie. Ukiangalia hapa ni watu wa malori. Laini hii imepangwa hapa ya watu wa malori. Hata kama mko na zenyu, chukua kidogo ili tuweze kusupport watu wa biashara ya malori hapa. Na andũ a marori reke ndĩmwĩre, tutakuwa na mkutano na nyinyi kwa sababu pia pale Bahati ambapo tumeanzisha ule mradi wa nyumba, onake turamwĩra lazima atupatie nini? Kazi. Hakuna kuleta lori kutoka nje ane zake, na kwa sababu hataweza kukua na zote, sisi wenyewe ndio tutaweza kufanya hiyo kazi. Tukiendelea tuongee juu ya watu wa Kware, kwa sababu Kware ziko kutoka hapa zikielekea Kabatini. Mawe ambazo zitajenga lazima zitoke hapa. Hata wewe contractor, kama utafanya drainage ujue ya kwamba tafadhali usiende kutuletea mawe kutoka Ol Kalou ama hapa Mogotio ama sijui wapi, usituletee, tuletee hapa. Na mkiziona mnaniita, si ndio? Mkiziona mnaniambia, si ni kweli? Lakini jua nishampasha habari, sidhani ataleta the wrong thing. For nikienda hapa pengine kuna mtu ame raise the issue of technical schools. Tumeanzisha na tumeshachukua vijana pale Agape, Agape imerudi, vijana waendelee kusoma, na tumeita hata mafundi. Na mafundi mimi ninawataka kuwauliza, tumeitana mkuje mjiandikishe, tuwafanyie training ili saa zile hizi nyumba zitaanza zingine za Nakuru East ama za Kiamaina ama ya Dundori, mupate kazi. Hamukukuja. Sasa mheshimiwa anatakana afanye nini akiitana na hamkuji? Si lazima watu wakuje. Tafadhali, mkiona tu tumeweka hizo posters ama tumeweka hiyo announcement, fanyeni bidii ili siku ingine usikuje useme mheshimiwa hatupati nini, hatupei kazi. Shule zetu at least mumesikia kutoka chair lady wa CDF amesema vizuri sana, tumetenga pesa ambazo zitatusaidia hapa Kiamaina. Nimewaambia hiyo kazi ya kufanya fanya ate una renovate class moja, sijui unaenda una renovate nini, una renovate sijui nini. Nimewaambia maneno ya renovation staki hapa. Hii hapa Kiamaina wajenge ghorofa 4 ambao ita accommodate watoto wetu hapa. Alafu hapa pia Kiamaina hapa tutakuwa na headquarters ya Bahati. Headquarters ya Bahati ni kusema huduma zetu zote zitakuwa hapa. Kwa hivyo nimeambia hawa watu wa CDF Tutajenga nyumba kubwa ambayo itaweza pia kuaccommodate maneno ya lands, maneno ya law courts, maneno ya anything to do with national IDs. Tutaleta Huduma Center hapa ili tuache kwenda mbali, na hata kama what did we call it, na maneno ya bank, ili tuweze kupata bank hapa kwetu. Tukiwa na hiyo maendeleo hapa kwetu kutafunguka, ili tuweze kukua na sort of development. Hapa tena hii Kiamaina, ninajua kuna maneno ya sports na tutaanza na Kiamaina. Hapa Kiamaina tutajenga stadium yetu ambayo watoto wetu watakuwa wakichezea football na tutire twethambira kana huko niko na swimming pool. Eh? This time sasa ni kuogelea kuogelea, si ndio? Shule tuwajengee hata watoto wetu waweze kujisikia wako kama wale wengine. Tukifika tu hapa maneno ya shule, tunajua maneno ya junior secondary school imetusumbua na imesumbua wazazi wengi. Muvumilie kwa sababu CDF hatuwezi kuaccommodate hiyo, but jana tulikuwa na mswada kwa bunge, tunajaribu kuona kama tutaitikishwa ili hao watoto wa junior secondary waone kama tunaweza patiwa, tugeuze hiyo sheria tuweze kulipia wale watoto wa junior secondary, wazazi wetu wawache kukuwa na shida. Nikimalizia, no, sitamalizia kwa sababu niko na point hapa ya security. Si tuko na security wetu? Yes. Na tunajua shida imekuwa hapa na wamejileta hao wenyewe. Si ndio? Tuko na shida hapa ya security na tuko na shida ya pombe.
Kabisa.
Shida ya pombe, ninakuomba kwa sababu mkubwa uko hapa, wacha kila mtu afanye kazi yake.
Yes.
Tafadhali, tukichaguliwa, tukipatiwa kazi kama vile huyu Ngigi amepatiwa kazi ya barabara yake, anahudumia mwananchi, na hiyo ndio tunatakana kufanya. So nyinyi, hata nyinyi machief, ACC, askari wetu, nyinyi wote, wacheni kila mtu afanye kazi yake tafadhali, kwa sababu there is so much insecurity here, hata hatujui tuseme nini. Hatujui tuseme nini. I know we have a challenge. Tutakuwa na mkutano na nyinyi kesho na tutaweza kuona vile tutatatua hii shida sisi wote. Lakini kwa upande wangu mimi ninajua security kwangu ni kuleta nini mataa, si ndio? Na si nimeanza kuzileta na bado nitaleta, na ninaomba ya kuwa kwa sababu sasa nimeleta barabara hii. Barabara umesema itafika JC. Unajua wewe ukitumia language ya engineer hapa hawa hawezi shika. Wewe unawaambia nukta, nini 1.8. Waambie ni kutoka hapa mpaka JC, kutoka JC kwenda hivyo hivyo, ndivyo hao watu wanataka kusikia, si ndio? So hiyo the first phase itafika JC, from JC is second phase. Ikifika hapo I think ule kiti Moronyo, by the way on Sunday at least niliweza kuomba mkubwa na akanipatia hii ya kushikanisha hapa katikati. So tutaendelea kuongeza na tutaendelea kufukuza hiyo. So barabara tulisema ni lami, msijali, mlinituma kazi, nitaweza kuifanya. Kuna mama ameongea juu ya soko. Soko tunashukuru sana kwa sababu niko kwa housing committee, na housing committee tunashughulika na maneno ya soko na tumeagree na gavana wetu, na si mnajua ni gavana wetu, si ndio? Gavana wetu tumeagree naye tuweke hiyo soko hapa heshima, tujenge soko kubwa kabisa, hiyo soko ikuwe accessible na watu wote hii area. Hivyo tutaweza kuleta produce yetu na itakuwa state of the art hii soko. Kwa hivyo msisahau, tunaendelea tu kufanya na msisikie kama mumewekwa kando ama hapo patakuwa mbali, Si mbali, si ndio?
Si mbali.
Hapo ndio pazuri, ili tuweze kupavwe hata kwa hizi barabara, kwa sababu siku ingine watakuja waanze kuongeza hii barabara. Si mumeona hii ya nini ya Bahati inaenda ikiendelea, na hata hii tunatengeneza. Kwa hivyo ningesema tukiwa pale heshima, nadhani tutakuwa sisi wote na tujenge soko kubwa ili kila mtu anaweza kupata bidhaa zake kutoka hapo. Hiyo barabara ingine ambayo umerequest ya kichinjio tutaangalia, lakini ninataka niwaambie Mumetuchagua na ni vizuri sana. Huyu engineer wa KeRRA ako hapa. Saa zingine wananchi hawaelewi barabara za mheshimiwa na barabara za MCA. Na mimi nimeweka vizuri uwazi barabara za mheshimiwa, na ninawaambia ukiona barabara ya mheshimiwa ambayo ina fall under KeRRA haijatengenezwa, piga kelele. Ukipiga kelele nitaisikia, si ndio? Lakini mimi ninajua nimetengeneza, na ninajua MCA wenyu pia ni mzuri sana, kwa sababu ananipigiaga simu na tunaweza pahali tunaweza kumsaidia tunamsaidia, lakini hakuna haja nilete pesa kwa feeder road na yeye afanye nini? Alete. Tutakuwa tukiwaste government resources, na ndio maana mlimchagua, na ninajua niko na imani ya kwamba atawasaidia ili hizo feeder road ziweze kuendelea. Ndauga ũguo tondũ andũ aingĩ meciragia mheshimiwa nĩwe wĩkaga atĩa tũbara tucio nĩo monaga makauga twamũcagũrire ona hatirĩ bara twakĩire. Mheshimiwa e bara ciake nake MCA na bara ciake. Kwa hivyo ni vizuri mjue hivyo, na nimewaambia mkiona ile ya mheshimiwa ambayo haijatengenezwa, ofisi haiko mbali, iko hapa na muweze kuturipotia. Mutikĩrathimwo nĩ Ngai.